Assalamu alaikum, mambo zenu, karibuni katika chaneli yangu ya Rukia's Kitchen. Leo tujifunze jinsi ya kutengeneza ama kupika bokoboko la kuku lililochanganywa na nyama ya kondoo. Jamani, hili bokoboko ni tamu na ni rahisi mno kutengeneza hili pishi. Utachukua sufuria yako uweke katika moto na uweke maji kiasi pamoja na ngano kikombe kimoja. Utanyunyiza na chumvi kiasi na utaweka na garam masala kijiko kimoja cha chai pamoja na curry powder kijiko kimoja cha chai. Funika na uache ngano zako zichemke ama zipikike mpaka ziwe laini. Huku ngano zetu zikichemka, katika sufuria nyingine utaweka kuku wako pamoja na nyama yako ya kondoo. Hakikisha umetoa mifupa yote na utaweka kidonge cha supu. Nimetumia kidonge cha supu cha kuku. Nyunyiza chumvi, pilipili manga pamoja na maji na curry powder kidogo. Funika na uache nyama yako ya kuku na ya kondoo ichemke ama ipikike mpaka ilainike. Bila kusahau jamani, mwenye kupika hapa sio mimi, huyu ni mume wangu, mwana mimi sijawahi kupika bokoboko, so msione mikono, haya ni mikono tofauti. So baada ya nusu saa ama dakika 20 ngano zetu zimeshakwisha kuwa laini. Utazitoa katika sufuria na utazisaga katika blender ama katika mixer yako kama hii mpaka ziwe laini, kisha utazirudisha katika sufuria ambayo umetumia kuchemshia ngano zako. Alafu utachukua nyama yako pamoja na kuku, tayari hapa zimekuwa laini pia, utazisaga katika mixer yako mpaka ziwe laini. Zikishakuwa laini, utamimina mchanganyiko wa kuku na wanyama katika mchanganyiko wa ngano kama unavyoona katika video. Alafu utakoroga vizuri mchanganyiko wako wa ngano pamoja na nyama, alafu utaweka mchele. Mchele nimetumia mchele wa basmati. Kiwango cha ngano na mchele unatakikana kiwe sawasawa. Kama unavyoona nimeweka mchele kikombe kimoja. Koroga na ufunike, uache wali wako upikike, yani mchele wako upikike mpaka utakapokuwa laini. Ukishakuwa laini, kuna wengine pia wanapendelea kusaga mchele wao uwe laini, lakini kiupande wetu sisi tumewacha hivyo hivyo. Utachukua supu yako ya nyama na utaweka kidogo kidogo katika bokoboko, huku ukisonga bokoboko lako kama venye unavyosonga sima. Alafu mwisho kabisa utaweka samli. Samli ni kulainisha hili bokoboko. Tumeweka kama vijiko 2 vya samli safi. Endelea kusonga bokoboko lako mpaka utakaporidhika mwenyewe. Ikiwa utataka bokoboko lako lizidi kwa laini, basi endelea kusonga. Na bokoboko letu la kuku na la kondoo liko tayari kama unavyoona katika video. Mashallah, mashallah, limelainika na andaa katika sahani. Wenyewe Waarabu na Wabarawa asli wanapenda kula bokoboko lao, watatia mafuta ya alizeti, yani mafuta ya olive oil kidogo kama unavyoona katika video, na enjoy bokoboko lako la kuku na la nyama. Na ikiwa utajaribu hii recipe jamanini, comment hapa katika comment section mupate kunijulisha, na msahau kulike, mkilike video zangu inakuuza ukuaji wa channel yangu, na msahau kusubscribe na kunifollow katika social media zangu zote, kote natumia Rukia Laltia, na kwaherini, bye bye.